MJOMBA, kama nilivyokuambia, MJOMBA unatakiwa uowe.
Ehe.
Kuoa ni jambo la sasa wewe
Nikitongoza demu, demu ananikataa, demu anakwenda, yaani hata hanikubali. Sasa MJOMBA, wewe ulisema kwamba kule kijijini wewe ni professional,
mimi professional entertainment.
umeelewa? Hebu na mimi unifundishe tule tutekniki twako tule.
Mimi technique.
Eh,
Oh.
Anko. Shikamoo.
Marhaba kwema.
Natoka asubuhi.
Salama kwema.
Hali ndugu zangu. Hii hapa ni MJOMBA wangu.
Anko, shikamoo.
Marhaba bana.
Anaitwa Mobimba.
Kwema.
Anaitwa Mobimba.
Shikamo.
Pia ni rafiki yangu, anaitwa Zagamba.
Ah.
Yuko sawa. Sio Mungu ataomba tofauti. Karibu ndani, karibu ndani, karibu ndani.
Kumbe
Anko, huyu rafiki yangu anaitwa Aziz Ki.
kumbe MJOMBA unasemaga kweli. Yaani mimi eti ananiona kama vile sina akili kweli jamani. Sometime wewe waga umesoma wewe.
Mimi nimetafutia hela tu nirudi nyumbani. Kuna dalili naziona hapa sio nzuri. Dalili mbaya kabisa. Nimeshaona kunakuwa kuna mipango fulani nimeshagundua.
Sasa MJOMBA, kuna mipango gani sasa? Umeanza na wewe tuliko.
Wewe hujakuwa hujaona vitu vingi.
Kwa hiyo una maana yake unamaanisha introduction inayoendelea, nyinyi tu wasomi ma professional ndo mnajua, eh?
Wewe naye bwana, hebu acha kunisemesha semesha. Nimeshafika mbali kimawazo hapa. Niko mbali kimawazo hapa.
Jamani, MJOMBA, ulikuwa unanipa ka story, unanielekeza mambo mengine mazuri, hivi tumebadilika jamani.
Wewe una tukio lililotokea hapa liko sawa? Tukio lililotokea hapa liko sawa? Wewe kwa akili ya nani combination yako. Wewe unaona nani tukio lililotokea hapa liko sawa?
Sasa hapa kwani kuna nini kinaendelea? Maana yeye amekuja akatuambia huyu, akamtambulisha huyu ni MJOMBA wangu, umeelewa? Huyu ni ndugu yangu anaitwa Jagamba. Sasa hapo kuna nini introduction nyingine ambayo imekufanya uexchange?
Kamwambia nipe nauli mimi nirudi nyumbani. Huwezi kufa na jiona.
Kaka, Tuda. Oh, kaka yangu hapa. Nani?
Anko, MJOMBA. Ngoja nimtengeneze narudi afu nakuletea na ile dawa yako. Nimesahau. Nilikuwa nimekuja tu kuna kiasi cha pesa nilikuwa nahitaji.
Nilikwambia uniletee dawa bana. Wewe nilikwambia uniletee dawa.
Sema uko unaumwa, kifua.
Siumwe bana, siumwe bana. Wewe unalazimisha.
Ah, basi mjini yupo tutaongea siku nyingine.
Haya.
Basi basi.
Sawa.
Mbona yuko sawa?
Sasa kumbe
Yuko sawa huyu. Yuko sawa.
na wewe kaka unatuletea watu ambao sawa, ngoja tu mnyamaze, lakini yeah.
Watoto wako. Wewe. Anko.
Swala hili. Hili swala ni baya sana. Baya mno. Kutokea ndani kitu chochote humu mtakuja kulaumiana. Mimi si MJOMBA, njoo kwanza mara moja MJOMBA. Kaa hapa MJOMBA.
Una shida gani?
Kaa hapa.
Una shida gani MJOMBA?
Kaa hapa bana. Mimi unavyoambiwa kitu huwa unasikiliza wakubwa wako wanasema nini. Hivi MJOMBA, una lengo gani katika huu mji? Na kuniita mimi na mimi kuniita kutoka mwenye kijijini kuja hapa, mna lengo gani?
Tumekuleta huko kwa sababu ya matibabu na kwa ajili kule unakaa peke yako sio sawa. Tukaja tusema tukae huku sababu nyumba ni kubwa. Tukasema tumuite MJOMBA wetu kae naye hapa na mambo mengine yaende sawa, sababu kule kukaa mwenyewe sio vizuri.
Wewe nimesha kugundua huna nia nzuri na mimi.
Kwa nini?
Huyu unakuja naye hapa ni asili gani?
Asili gani vipi? Sijakuelewa.
Asili gani?
Asili vipi lakini?
Hana asili ya Kiarabu huyu.
Wewe unachanganya na weupe, yule sio Mwarabu.
Sio Mwarabu.
Yule ni Msukuma.
Damu ya Kiarabu hana damu ya Kiarabu.
Hapana kabisa, yule ni Msukuma.
Wewe umeona macho yake, wewe umeona macho yake wewe.
Mimi namjua huyo, nimesoma naye, mama yake Msukuma, baba yake Msukuma.
Kwa taarifa yako, mimi ni mkubwa wako. Mimi ndio nimeanza kuona jua na nafahamu A to Z kuhusiana na Waarabu.
Sawa.
Nafahamu ile rangi yake sio nzuri.
Sasa MJOMBA yule
Sawa. Sawa.
Yule ametoka na nehe kule inavyoonekana hana nia nzuri.
Sawa, hata kama basi sawa. Haya basi. Basi sawa, nikubaliane na wewe. Hata kama ni Mwarabu sio mtu kuja hapa, sio mtu. Hatakiwi kuja hapa.
Hivyo wewe unawafahamu vizuri wale jamaa.
Una shida gani?
Unafahamu Baghdad wewe? Baghdad ni kabila gani? Aya, nane huku Zumaridi, eti Zumaridi wapi hapa? Hii mchi ya nini hapa? Ni kabila gani?
Nchi gani? Nchi gani?
Sio Waarabu wale.
Yaani shida yako ni nini?
Sijakuelewa mpaka sasa hivi. Sawa, hata kama ni Mwarabu
Somalia.
Na mabomu yalipopegwa.
shida yako nini? Sasa mabomu huyo sio Mwarabu, nielewe.
Kwa hiyo wewe mjomba,
Wewe hawa wanatembeaga na bunduki.
Sasa hata kama atembea nayo mjomba akakuchomolea bunduki hiyo, akakuchomolea,
sasa mjomba yule hana.
Hana nia mbaya.
ana nia mbaya. Ndio maana akaja salama akaondoka salama.
Wewe umeona macho yake wewe?
Yana nini?
Wewe hujamwona anavyoniangalia? Muangalio nimeuona ana nia mbaya na mimi.
Nia gani?
Sisi katika ukoo wetu. Hujaona ana nia mbaya na mimi?
Mjomba, usipende kuwa unawazia, usipende kuwa unawazia watu mabaya.
Ananiangalia.
Yaani kila siku unawazaga mambo mabaya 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 mabaya.
Kumbe kaka, nimegundua huyu mjomba kumbe ni moga. Kumbe wewe unaona tu mtu mweupe, wewe unaanza kusema eti anakuwa na libunduki ya sababu.
Alafu
Hamna, yule ni Mtanzania, hana shida yule. Kama ana shida ana macho gani mjomba?
wewe umeona macho yake?
Wewe ni muoga mjomba.
Tumia professional nani searching ili kujua kwamba huyu ni adui huyu. Tena mjomba, mimi nipeni nauli niondoke.
Yule mjomba umeanza lawama zako.
Mambo ya kufa najiona, mambo ya kufa
Umeanza lawama zako.
Hayo
najiona.
Nisikilize, nisikilize.
mengi.
Hebu tuache lawama hizo. Nahitaji niondoke mimi, niende huko nikalete vile vitu vyote ulivyoniambia, nikalete na zile dawa Kariakoo.
Wapi? Mjomba, wewe ungenipa nauli mimi nikaenda Kasangezi.
Nauli ya nini mjomba? Haya basi.
Maana dalili hizi za kuletewa watu wa namna hii.
Haya basi, basi.
We mtu amevaa jeans kavaa kinguo imetoboka toboka, anashindwa kuvaa kistaarabu.
Haya.
Ana nia gani? Angalia nia ya mtu, muangalie kwa utafiti.
Unataka nini nauli?
Nipeni nauli niondoke zangu.
Sawa, nitakupa nauli ya basi yaisha hayo.
Wewe kaka,
Sawa?
Sawa.
Sawa.
Hapo sawa.
unamruhusu aende Kasangezi?
Na hiyo nauli ni leo leo.
Leo leo vipi? Mimi nitakupa.
Usinipangie kunipa nauli bana.
Nitakupa. Unataka nauli?
Usinipangie sasa kunipa nauli.
Leo sasa sina hela hiyo.
Unipe nauli bana. Leo leo.
Kesho mshahara ndo unaingia.
Mimi nataka leo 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 leo. Hamna vya kusema juma ngapi.
Nitakukopea hata kwa
Kopa bana, unipe nauli niondoke. Mambo gani ya kutaka kuuawa unaletewa watu wanatembea na bunduki.
Na wewe mjomba, sema una tatizo. Mimi nashindwa kukutambua kwenye deep motion ya akili yangu, sikupati kabisa. Tunaanza vizuri, unamaliza vibaya. Mimi naondoka bana. Kumbe wewe ngoja uje urudi Kasangezi, utalima mno. Kaa hapa mjini Dar es Salaam upate vitu vizuri. Wewe endelea hivyo hivyo.
Hapo
Na huyu kaka yetu, huyu kaka yangu mimi ana mahasira. Na wewe tena unamchanganya.
dada yangu alipata hasara kuzana na Msukuma. Wewe unazana Msukuma. Msukuma ni binadamu. Wewe uongeaje gani? Wewe uko darasa la akili bora unaongea namna hii. Dar es Salaam kama sisi tunavyoongea, unaongea kwa possibility. Sasa wewe unaongea kwamba mimi kwamba wapi? Unakaa Dar es Salaam unaongea kwamba kwa ongea kwa nani hii, kwa nani hii priority. Ongea priority is first nani money together.